Yes, bwana, mambo ni gani? Mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tetesi za usajili kuelekea msimu mpya, hapa ndipo mahala sahihi, hapa ndipo sehemu sahihi kabisa ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Bwana, baada ya uongozi wa Young Africans kuongezea mshahara wachezaji wao wale muhimu Pacome Zouzoua, lakini pia na Dickson Job, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu, kuongezewa mkataba wote, I mean Dickson Job mkataba wa miaka 3, Pacome Zouzoua miaka 2, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye miaka 2. Sasa wameamua sasa kurudi sokoni kwa kasi ya ajabu, kurudi sokoni kwa kasi ya hali ya juu, kuhakikisha wananasa saini za wachezaji wengine wapya ambao watakuja kukava zile namba ambazo zimekuwa na mapungufu kwenye msimu huu 2024-2025, lakini pia kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kazi kubwa iliyopo hivi sasa ni kuhakikisha wanapata saini ya mbadala wa Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize ambaye anatajwa kuondoka mwishoni mwa msimu wa 2024-2025, lakini pia mchezaji ambaye atakuja kukava namba ya Jonathan Ikangalombo, ambaye Jonathan Ikangalombo inasadikika kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu huu kwa mkopo. Haijajulikana klabu gani ambayo atatua Jonathan Ikangalombo kutokana na kutokuwa na kiwango kizuri kweli kweli tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa dirisha dogo la usajili, lakini pia kutafuta beki ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi, yani mlinzi wa kati, lakini pia beki wa kulia ambaye atakuja kuongeza nguvu kutokana na Yao Yao Kouassi Jeshi kuwa na majeraha ya muda mrefu, lakini pia beki namba 3 kutokana na mchezaji ambaye alikuwa anategemewa kuja kuleta mabara kubwa kweli kweli ambaye anaitwa Chadrack Boka Isaka kutokuwa na kiwango kizuri kweli kweli, lakini pia kwenye safu ya kiungo, yani beki kiungo mkabaji, haya kutokana na Dr. Khalid Aucho, kadi siku zinavyozidi kwenda majeraha yanazidi kumwandama na pumzi au pressure, temperature inazidi kushuka kweli kweli. Na mchezaji wa kwanza kabisa kabisa ambaye tunaenda kumtazama na kumwangalia hapa ni Arthur Bada. Huyu ni muuaji wa Simba, huyu ni Pilato wa Simba, Arthur Bada, raia wa Ivory Coast, lakini pia mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye aliwahi kucheza na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi Jeshi, wote amecheza nao. Arthur Bada, mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Black Stars, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kwelikweli tangu atue kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Huyu ni mchezaji wa kwanza kabisa ambaye Young Africans wanamtaka mwishoni mwa msimu ujao, kwenye dirisha kubwa la usajili, kuhakikisha anatia wino katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na inasadikika kwamba pande zote mbili, kati ya mchezaji, wakala, lakini pia na uongozi wa Young Africans, mambo yote yamekuwa mazuri, mambo yamekuwa ni bora sana kweli kweli, na kilichobaki ni kumalizika kwa msimu wa 2024-2025 ili mchezaji huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kuwa na kiwango kizuri, kutokana na kuwa na kiwango bora kweli kweli, na kuwafanya Young Africans kuvutiwa na huduma ya mchezaji huyo, kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyo ili aweze kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Arthur Bada ambaye inasadikika kwamba tayari ana uraia pacha, ambaye ni raia hivi sasa, raia wa Tanzania, na inasadikika kwamba tayari mambo yamekuwa mazuri, mazungumzo mpaka hivi sasa yako bora kwelikweli kuhakikisha kwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa, unaweza kumuita waziri wa maji. Wengi nadhani mnamfahamu, wengi nadhani mnamjua. Huyo sio mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye aliondoka kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili, kwenye dirisha la msimu wa 2023, baada ya msimu wa 2023 2024 aliweza kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kuondoka kwa Joyce Lomalisa mpaka hivi sasa mashabiki wanachama wa Young Africans bado wanamkumbuka Joyce Lomalisa, bado wanamhitaji Joyce Lomalisa kwa sababu tangu waondoke hawajapata mchezaji kama yeye, licha ya kutua kwa Shadrack Boka Isaka, lakini hajaonyesha kiwango kizuri ambacho pengine walikuwa wakitarajia kukiona kwake. Hivyo mpaka hivi sasa Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya kina kweli kweli kuhakikisha wananasa huduma, wananasa saini ya mchezaji huyo Joyce Lomalisa Mutamba. Lakini pia mchezaji mwingine wa tatu huyu sio mwingine ni Henock Inonga Baka Varane, mwamba mchezaji wa zamani kabisa wa Simba Sport Club, lakini pia huyu ni mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya FAR Rabat kutoka nchini Morocco, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora, mchezaji ambaye wengi mnamfahamu kutokana na kiwango kizuri, kutokana na kiwango chake bora sana ambacho amekuwa nacho tangu akiwa Simba, lakini pia tangu mpaka hivi sasa yupo FAR Rabat, anazidi kukiwasha kweli kweli. Ni kwamba Young Africans tayari imemalizana na beki huyo wakati Henock Inonga Baka Varane kwa mkataba wa miaka 2, na baada ya msimu huu kumalizika, basi Henock Inonga Baka Varane atatua Tanzania kuhakikisha anavaa uzi wa kijani na njani, kijani na njano, ili mambo huyo aweze kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Pande zote mbili kati ya wakala na mchezaji huyo na pamoja na uongozi wa Young Africans, tayari mambo yamekuwa ni mazuri, na uongozi wa FAR Rabat kutoka nchini Morocco umekubali sasa kumwachia mchezaji huyo. Na nikwambie tu kwamba kabla ya Henock Inonga kutua kwenye kikosi cha mnyama Simba, Young Africans ndiyo timu ya kwanza kabisa kumhitaji beki huyo ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba ilimuwahi mchezaji huyo na kunasa saini yake, na pindi anaondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba ilikuwa inasadikika mchezaji huyo atatua Young Africans, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo na mchezaji huyo kutua kwenye kikosi cha FAR Rabat ya Morocco. Na sasa baada ya msimu huu kumalizika, Henock Inonga Baka Varane atarejea tena Dar es Salaam, atarejea tena kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, atarejea tena ligi kuu soka Tanzania bara kama mchezaji mpya kabisa wa Young African Sport Club. Lakini moja ya mchezaji mwingine hatari kweli kweli, hii ni inaitwa kwamba Gulumash, yani mashine ya kazi. Huyu sio mwingine ni Gilberto Oliveira. Huyu ni raia wa Angola, mchezaji wa zamani kabisa, mchezaji ambaye anakipiga kunako kikosi cha Petro de Luanda ambayo inashiriki ligi kuu ya Angola. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye ametua msimu uliopita kwenye kikosi cha Orlando Pirates, lakini kuto kuonyesha kiwango kizuri, Orlando Pirates iliamua sasa kumtoa kwa mkopo kurejea kwenye klabu yake ya zamani ambayo inaitwa Petro Atlético de Luanda. Roberto Oliveira, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 25, mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana licha ya msimu huu kutokuwa na kiwango kizuri ambacho wengi walikuwa wakikiona, wengi walikuwa wakikitazama kutoka kwake, lakini ameweza kuweka wazi kwamba yupo tayari kupunguza mshahara wake au kupunguza thamani ya mchezo, thamani yake ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Young Africans, nikwambia mtazamaji wetu wa BeaTV, wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wananasa saini za wachezaji ambao ni bora, na huyu ndiye mchezaji ambaye anatajwa kwamba kuja kurithi namba ya Clement Mzize. Clement Mzize ambaye anatajwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu na kwenda kwenye kikosi cha Zamalek kutoka Misri, Cairo nchini Misri, au sio bwana? Lakini pia mchezaji hatari mwingine nadhani huyu mnamfahamu, huyu sio mwingine ni Elie Mpanzu Kibisa Wala, mchezaji ambaye inasadikika au inatajwa kwamba mchezaji huyu yupo kwa mkopo kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Elie Mpanzu Kibisa Wala muda wote kuanzia hivi sasa Nitakupa taarifa zake, nitakupa habari zake juu ya kutua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kwa sababu inasadikika kwamba Young Africans tayari ishaongea na timu yake ya zamani ambayo ni AS Vita Club, na inasadikika kwamba mchezaji huyo yupo kwa mkopo kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na inasadikika kwamba mchezaji huyo ameweka wazi kwamba yeye anataka kwenda upande wa pili ambapo ni Young Africans na kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Elie Mpanzu Kibisawala kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mazungumzo yanaendelea muda wote kuanzia hivi sasa, nitakupa habari zake juu ya kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine, usajili mwingine, huu ni usajili ambao unawaumiza viongozi wengi sana kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kutoka kwenye vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Azam FC wamepambana kwelikweli kuhakikisha wanamuongeza mkataba Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini Feisal ameweka wazi kwamba yeye hayupo tayari kabisa. Lakini kwa upande wa mnyama Simba, kadri siku zinavyozidi kwenda, usiku na mchana, wanapambana kumshawishi Feisal Salum Feitoto Abdallah ili aweze kusaini mkataba, lakini mambo yanakwenda ndivyo sivyo kabisa. Lakini ushawishi wa Engineer Hersi Said, ushawishi wa kiongozi ambaye amekuwa na maono kweli kweli, ushawishi wa rais wa Young Africans Sports Club, huyo sio mwingine Engineer Hersi Said, unazidi kuwa mkubwa kweli kweli, na Feisal Salum Feitoto Abdallah kuendelea kuifurahia na kufurahia kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nikumbushe tu kwamba Feisal alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Young Africans kutokea JKU mwaka 2018 na kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa 2018 2019, na mchezaji huyo 2017 2018, na mchezaji huyo ameonekana kuwa bora sana before hajatua katika kikosi cha Azam FC, lakini pia alifanikiwa kufunga mabao 19 katika msimu wa 2023 2024 akiwa na kikosi cha Azam FC. Na huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ambaye tayari ameondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans na kutua katika kikosi cha Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Na Feisal ndiye mchezaji ambaye anatajwa kwa asilimia kubwa kweli kweli kuhakikisha anakuja kurithi au kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki. Na Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza kwamba yupo tayari kuhakikisha anamjengea nyumba Feisal Salum Feitoto Abdallah kwenye kiwanja chake ambacho kipo Dodoma ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia mshahara wa milioni 45 na sign on fee, ni pesa ya usajili au ada ya usajili milioni 800, ambapo Young Africans wapo tayari kutoa fedha zote milioni 800 kama mchezaji huyo akitaka, au kumpa milioni 400 baada ya kusaini mkataba, lakini pia msimu ukianza aweze kupewa tena milioni 400 mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdallah. Engineer Hersi Said amepambana kule kule kuhakikisha anamshawishi mama yake, kuhakikisha anamshawishi mchezaji huyo ili aweze kutoa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Endelea kwa karibu ili uweze kupata updates na habari za Feisal, lakini pia na wachezaji wengine. Lakini pia mchezaji mwingine hatari kweli kweli, huyu sio mwingine, huyu sio mashine nyingine, mchezaji ambaye anawindwa pia na kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini pia na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vinamuinda mchezaji huyo kutokana na kiwango chake kizuri, kutokana na kiwango chake bora sana ambacho amekuwa nacho. Na huyo sio mwingine ni Jean Claude Girumugisha, kijana mdogo kweli kweli, machachari, kijana ambaye amekuwa na kiwango bora sana tena sana akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman nchi ya kutoka nchini Sudan ambayo inashiriki ligi kuu ya Mauritania. Jean Claude Girumugisha, winga hatari, winga machachari kweli kweli, raia wa kutoka Burundi, Jean Claude Girumugisha. Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili, na baada ya msimu huu kumalizika, mchezaji huyo atatua rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na atavaa uzi wa kijani na njano kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Uongozi wa Al Hilal Omdurman umekubali kumwachia mchezaji huyo Kwa sababu mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa miezi 6 katika kikosi hicho, na sasa wamekubali kumwachia mchezaji huyo, na mchezaji huyo atakuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 28 kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa 2024 2025 2026. Jean Claude Girumugisha ambaye amekuwa na kiwango kizuri, ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli kwenye msimu wa 2023 2024 2025 kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mpaka kuivutia uongo wao, kuwavutia uongozi wa Young Africans kutaka huduma yake, kutaka saini yake kuelekea msimu ujao 2024 2025 2026. Hii ni kuhakikisha Young Africans wanatafuta wachezaji ambao ni wazuri ili waweze kutengeneza kikosi chao na waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africans tayari wana 100% ya kwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2025 2026. Jean Claude Girumugisha tayari miaka miwili kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha anakuja kuleta burudani, kuhakikisha anakuja kuleta furaha bora kweli kweli katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans Sport Club, au sio bwana? Huu ni usajili ambao unaleta ambao unatajwa kuwa hatari kwenye kuelekea msimu wa 2025 2026. Lakini mchezaji mwingine anaitwa Akua Agi Celestini. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga kunako kikosi cha ASEC Mimosas ya Ivory Coast na ana umri wa miaka 23, kijana mdogo kweli kweli, mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama namba 9, mchezaji huyu anaweza kucheza kama winga wa kulia, mchezaji huyu anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Akua Agi Celestini, mchezaji ambaye amekuwa ni hatari kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa ni bora sana tena sana, ambaye amekuwa na mchango mkubwa kweli kweli kwenye kikosi cha ASEC Mimosas katika msimu huu 2023 2024 kwenye michuano ya kimataifa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakala wa mchezaji huyo wiki iliyopita alikuwa Dar es Salaam ili kuzungumza na uongozi wa Young Africans, ili kuzungumza na uongozi wa Young Africans kuhakikisha mchezaji huyo anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, na mazungumzo yalikwenda vizuri, mazungumzo yalikwenda bora kweli kweli, na kilichobaki hivi sasa uongozi wa Young Africans unasubiria mchezaji msimu huu umalizike ili kwenye dirisha la usajili, dirisha la kiangazi, mchezaji huyo Akua Agi Celestini mwenye umri wa miaka 23 aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ubora, ushawishi wake uwanjani umewafanya Young Africans au uongozi wa Young Africans uweze kuvutiwa na huduma au na kiwango cha mchezaji huyo ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans msimu huu wapo tayari, msimu ujao 2025 2026 watakuwa na wachezaji wapya wa kigeni kwa sababu wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans ni pamoja na Jonathan Ikangalombo, lakini pia Kennedy Musonda, bila kumsahau Yao Yao Kouassi Jeshi ambaye anasadikika naye ataondoka, lakini pia kumsahau Stephane Aziz Ki the Master Key Mwamba wa Gatuga ambaye tayari ameondoka katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema.